Haiwezekani bwana, haiwezekani kila siku humu ndani iwe ni mimi tu, kila siku iwe ni mimi tu. Kila nikija nikiomba nyumba hamna, kila nikija nikiomba nyumba hamna. Eh? Na mimi nahitaji.
Hata nachoka mume wangu.
Sio kwamba unachoka, unachokaje? Mwezi mmoja kabisa, miezi miwili, hata kama ni wewe, eh? Kweli? Nimeokoa ili iweje sasa? Na mimi nataka angalau hata nikitoka majukumuni huko nimechoka, nilale kifuani.
Sasa ni dozi kila siku.
Sio dozi, sio dozi. Kikubwa ni kwamba ni miezi mingapi sijapata? Eh? Mpaka kila siku tunapigana makelele, majirani humo wanasikia.
Unaendekeza, unaendekeza na wewe.
Eh? Kweli? Majirani mpaka wanasikia. Kila siku ni mimi, kila siku ni mimi. Bwana mimi nimechoka. Kama una mwanaume mwingine huko useme.
Na wewe kama unamwambia
Ah, mjomba. Salama. Ni nini mbona kama nasikia sio mara sio chakula mara sijui.
Salama bobi.
wewe na wewe unaingilia sana vitu vya watu. Tunaona umefaidisha majirani hapo.
Njoo, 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 njoo rafiki yangu.
Eh?
Njoo, njoo.
Tuenda kazini hatuendi.
Tunaenda, tunaenda.
Sasa twende sasa.
Njoo, njoo.
Chukua makuta. Oya, muda umeshaisha sasa hizi. Muda unaisha, wewe unakuwa unachelewa chelewa.
Hakuna.
Mume wangu, hela ya chakula.
Utajijua mwenyewe huko.
Eh. Ila na mwingine bwana. Unajua kufaidisha majirani. Ni kama chakula, upewi upewi. Na bado si kama isesi na miaka mingi.
Yaani moja. Humu ndani kwangu pameshakuwa kama vile na changamoto nyingi nyingi. Sasa bwana, miezi miwili.
Eh?
Sijailamba.
Nyoka?
Arambi unga miezi miwili.
Miezi miwili.
Yaani kila nikija anasema amechoka. Kila nikija amechoka. Naona miezi miwili sijailamba. Ndio maana unakuta kelele kama umekuja tunakuanza naye hapa, shida ilikuwa ni nini?
Ewe kuna mafara hii dunia jamani.
Miezi miwili sijailamba.
Sasa binamu nyoka arambi unga miezi miwili.
Miwili nimekuja miezi.
Na mke ni wa kwako.
Mke ni wa kwangu.
Na kahera kakula unatoa wewe.
Natoa kaela kakula.
Kahera karoshe ni wewe.
Natoa.
Kahera kusema kausukati wa nywele wewe.
Natoa.
Hela vikoba.
Natoa.
Gabuni.
Natoa. Sijui haya manini mawiga natoa.
Wiga.
Mpaka najiuliza kama vyote hivyo natoa, kwa nini asinipe
Nyoka arambe unga, nyoka arambe unga.
arambe unga? Kwa nini asinipe kidogo na mimi nikaramba?
Mimi hapo katika utafakaraji wangu kuna jambo nimelielewa zito sana kichwani. Yule kuna mapepo ya nani, majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba ndio hayo.
Ah, nayasikiaga kwa wachungaji.
Yale majini mahaba yakikamata mke wako hupewi.
Kwa hiyo
Don't discussion.
Mobi, unataka kuniambia mke wangu ana pepo mahaba.
Au kama ukitaka kumkomesha na wewe chukua chombo. Mwaga ugali, mwaga unga. Eti mwaga unga, mwaga mboga.
Mwaga mboga, mwaga ugali.
Kimwaga mboga, mimi namwaga ugali. Chukua, tafuta chombo, tafuta chombo.
Kingine.
Mimi kuna kademu kamoja namba zake ninazo. Chukua nikutamalizia. Namba, mimi natoaga namba. Kupa namba zake. Yaani maji mara moja tu kale. Pap tayari.
Tayari.
Yamekaa huko miezi miwili, miezi sita, wewe kule unaogelea tu, unapewa tu.
Unaogelea.
Wewe ngoja.
Hawa wanawake ni changamoto kweli.
Andika hiyo, andika hiyo. 07.
Oya, naomba simu yangu. Naomba simu yangu niondoke.
Ya nini?
Kwani simu ni ya nini?
Huyu Suzi ni nani?
Suzi. Nataka kumjua.
Nataka kumjua ni nani. Mnatumiana message sijui mkutane kwa juzi.
Ili iweje?
Ili na sio mara ya kwanza anatuma message. Ni nani? Sikupi simu mpaka uniambie huyu Suzi ni nani.
Mimi ni nani?
Ni wewe.
Nafanya kazi gani?
Kazi yako husiani na message za Suzi.
Unajua kabisa mimi ni mcheza mpira.
Ndo anakuambia mkutane loji ile mlokutana juzi.
Huyo nisikilize. Unajua mimi nisikilize. Huyo Suzi ni nisikilize nikwambie.
Mimi ni mtoto. Ni mtoto mdogo.
Nisikilize basi. Mimi ni mcheza mpira na huyo Suzi ni kocha wangu.
So
Wewe ukisikia nakwambia kwamba uko wapi, nataka nijue niko wapi, labda niwahi kwenye mazoezi. Naomba simu yangu niondoke.
labda mimi sio Mchaga maendeleo.
Kwa nataka kujua kwamba Suzi ni nani. Kisha kwambia Suzi ni kocha wangu.
Sikupi simu.
Naomba simu niondoke.
Yaani sikupi simu mpaka nimtafute. Nimeshazoea.
Unaona unavyovifanya humu ndani waga ni sahihi, kumbe inakuuma eh?
Vipi? Vipi? Si unanikutaga ndani kila siku?
Ah, inakuuma.
Ushanikuta na chiti?
Sema naomba simu.
Nampigia sikupi. Na la sivyo naondoka kama ni
Unampigiaje simu wakati mtu mjui? Ah, bwana naomba simu.
Odi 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 hapo.
Mama karibu.
Asante.
Karibu.
Naonekana mko vizuri.
Ah, mambo madogo madogo, mambo madogo madogo tu mama.
Mna shida gani? Yaani mpaka mnashindwa hata kunipokea.
Mambo madogo madogo tu. Nilikuwa naongea kidogo na binti yako hapa. Sio mambo mabaya sana. Karibu mama.
Kuna shida gani?
Mama, shida ipo.
Aha.
Nakwambia.
Aniambie huyu. Ina maana mtu
Hapa. Bwana Amenuna nuna jamii. Hata mgeni anafika.
Na mimi ndo naingia hata mapokezi madogo yani hata sijafurahia.
No.
Karibu mama, karibu. Mobimba tupo bwana.
Eh.
Karibu, karibu. Karibu.
Unataka mama, hauna nataka kigoda uje usimulie.
Ngoja nisimame nisikilize kwanza. Na mimi si hajaniingia vizuri.
Mama alikuwa anasema kuna mambo madogo madogo ambayo nilikuwa naongea na binti yako, lakini mengi anayo yeye, labda ungepata nafasi kidogo akakuelezea ingekuwa bora zaidi.
Aeleze nani Suzi ni nani?
Niambie.
Eh.
Kuna Suzi tena?
Mama, na mimi ndo nalisikia saizi anasema Suzi, sijui kinachoendelea labda.
Nikitaka kumpigia anakataa. Suzi ni nani? Sema mbele ya mama.
Yaani mama ametoka safari, ndio amefika tu, badala hata kumpokea mama, ngoja tukuchinjie hata koko, tukuchinjie tikiti maji, mna uvurugu tu. Yaani mama mnampa shida.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni Suzi mama.
Suzi?
Mama, wala hata tatizo sio Suzi, asikufiche lolote. Tatizo limo ndani baina yangu mimi na yeye, wala sio Suzi.
Tatizo gani sasa niambieni?
Hapo sasa tatizo hasa. Tatizo.
Tatizo lenyewe mama ni kwamba
Wewe sema tatizo, hilo tatizo umesema baina gani?
yangu na yeye.
Tatizo lipi sasa?
Au ndio tatizo ulioniadisia? Ile la kunyimwa unyumba. La kunyimwa ile. Kama ndio hilo, unajua mama, huyo jamaa ana miezi hiyo.
Miwili.
Kweli mama.
Yaani hakuna kuramba unga. Unga unauona kwenye beseni tu au kwenye.
Hivi kweli Suzi unafanya hivyo? Nani unafanya hivyo kweli mwanangu?
Muulize huyu hapa, muulize huyu hapa.
Miezi miwili. Kila nikija nadai amechoka. Kila nikija amechoka.
Wewe ametoka.
Ni kweli?
Miezi miwili yote.
Mama, sina hata sijisikii hata. Nimechoka.
Una tatizo gani? Hatufanyagi hivyo.
Au ana bwana mwingine. Eti nani eti.
Unaweza ukawa na kamchepuko labda.
Sina mimi mchepuko.
Unasema ukweli?
Kweli mama, kuta labda nimechoka labda hivyo tu.
Sasa mama, miezi miwili hauna mchepuko nje, hauna kibwana nje, hauna kimada nje. Miezi miwili unachokaje mama?
Kuna tatizo hapo.
Na hilo ndo tatizo letu ambalo tulikuwa tunaliongelea.
Nimeshagundua kuna tatizo.
Hapo Suzi lazima atahusika tu. Miezi miwili.
Sasa mimi ni mtu mzima, nishaelewa tatizo lenu, nimeshalijua wote watoto wangu. Kuna kliniki ya kimungu, nina uhakika tatizo lenu litasovika vizuri. Sawa? Basi niwapelekeni, tuingieni ndani niwapeleke. Sawa?
Lakini mama, mimi sina tatizo lolote.
Tatizo unalo
Haina haja ya kwenda.
Wewe usimsikilize mama anachokisema.
mwanangu, usiwe mbishi.
Lakini haina haja ya kwenda hospitali, ni hali tu.
Sawa, nisikilizeni. Mimi ni mtu mzima, nimesha noti kitu hapo.
Mama, karibu.
Alafu hiyo kliniki ya Kimongo. Samahani na mimi bana, mimi kuna mzee mwenzangu mmoja hivi. Nambembeleza kila siku, njoo tuishi wote. Ananiambia oh, mara kesho, mara ananipiga piga chenga tu. Hapo nikienda na mimi vipi hapo kliniki?
Hayo hawana wana tiba za kiafya tu.
Ah.
Hazihusiani na mambo yako mara ya nini ya nini, hayo mtajuana nyinyi wenyewe.
Mama, karibu ndani.
Ah, sawa.
Asante.
Mama, karibu.
Ah, ni tu nini utu? Ni biskuti? Hem, tujaribu kidogo. Karia uchoyo tu maisha yako hivyo. Bwana Mdude. Mimi nikimbie sasa. Kiongozi.
Bwana.
Nikimbie kidogo hapo basi.
Sawa sawa, tutaonana baadaye.
Haya.
Haya sawa.
Jamaa linanyimwa wiki mbili.
Daktari, habari yako tena?
Njema mama, shikamoo tena.
Marahaba, habari za kwako?
Njema kabisa.
Sasa daktari, nimeleta tena mwingine.
Karibuni sana.
Huyu ni binti yangu, huyu ni mume wake.
Oh. Oh.
Lakini wana tatizo.
Ndio.
Tatizo huyu binti huyu Mgirima amelalamika kwamba hawana mahusiano mazuri ndani. Huyu binti yangu anadai kwamba hajisikii, mara amechoka na nguvu. Kwa hiyo sasa nimekuambia kifungu sasa.
Aha.
Nadhani umenielewa.
Ina maana hajisikii kumpa mzee ka huduma.
Naona inakuwa hivyo.
Aha. Ndio hivyo.
Ni kweli kabisa dokta, huyu ni mama yangu kwa maana ya mama mkwe. Anachokiongea ni ukweli kabisa. Mimi huyu ni mke wangu, lakini ndani ya nyumba hamna mazungumzo mazuri, hamna uhusiano wote wa karibu. Nikijaribu kuomba tendo ndio hivyo, naishia pabaya. Anasema maneno mengi, inakuwa ni hivi ni hivi. Na miezi miwili saizi dokta, nyoka rambi unga kabisa.
Oh.
Hilo limekuwa ni tatizo. Kuongea na mke wangu ajali wala nini. Yaani yeye muda wote ni kula chips, yaani vile vitu vya mafuta mafuta.
Yaani anisikilize.
Anapenda kula sana huyu.
Anapenda kula sana.
Oh, naona hata midomo inacheza hapo, midomo inacheza.
Sana sana sana. Sana. Yaani licha hivyo, ngoja nikuonyeshe hapa. Naona, yaani muda wote kwenye pakeji yake unakutana na vitu kama hivi.
Anapenda kwa hivi.
Sana kabisa.
Tayari.
Yaani hivi vitu ndo anavipenda.
Ni homoni hizo mama. Huyu dada. Oh, sasa wewe ni mrembo kweli, hapo mzee hapati ka huduma. Huu urembo wako wewe unakunufaisha nini ndugu yangu? Eh?
Miezi miwili dokta, miezi miwili.
Oh.
Nyoka rambi unga kabisa.
Kwa unavumilia kabisa hivi kuna kucha.
Yaani mpaka kuna kucha.
Na hujakata kuona hivi.
Muda mwingine naamua kabisa kulala sebuleni.
Ah? Wewe unachoka au ni homoni? Wewe una hamu? Unasikia hamu? Ni butu sasa. Unakula kula ovyo ovyo. Mtu yeyote mwenye tabia ya kula kula ovyo ovyo, yeye kila wakati midomo inacheza, umesikia? Mwili unapandisha kichocheo cha insulin. Hilo ndio pepo sasa ambalo linaenda kushusha zile homoni za uzazi. Kwa hiyo kama nakula kula huyu, zile homoni zake za mfumo wa uzazi ambazo zinamfanya ajisikie na yeye kutoa ka huduma mama, ziko chini, wala hawezi kujisikia kabisa. Panakauka we, hapajakavuka. Eh? Pamekavuka? Ndiyo.
Oh, tuseme dokta, hivi vichichili chichili anavyokula tuseme ndo vinapelekea yeye kukoswa kabisa hamu ya tendo.
Si insulin homoni inashusha zile za uzazi, nimekwambia.
Aha.
Kozi kishashuka huku panakauka. Panakavuka huku. Hamu ya tendo la ndoa inafyatuka. Umeelewa vizuri? Kwa ndio maana sasa sisi tumewatengenezea watu program, tunawapa hii kanuni ya effective diet. Mtu akienda kuifanya, si ndivyo? Ana balance mfumo wake wa homoni vizuri, automatic chifu. Na hapo sasa ndio kwa Mwenyezi Mungu sasa.
Amina.
Safi kabisa, safi kabisa.
Umeona wanangu, umeona?
Yaani Mungu anaponya watu tu hivyo.
Shukuru sana dokta.
Ah.
Tunashukuru sana.
Kwa hiyo unaweza kukuta hivi nyinyi hamjahangaika na vidonge.
Dokta, tumeshapeleka kwa waganga. Tumeshatembea mahospitali na hospitali kuhusu tatizo hili, mpaka ushauri kwa wazee.
Mama umesikia? Umesikia?
Ndio maana nimewatolea ushuhuda, niwapelekeni.
Ah. Basi nyinyi mna bahati, nyinyi bado ni vijana, inatakiwa mtengeneze afya zenu vizuri, mpate na watoto wengi. Unaweza kukuta hupati kama mzigo, kumbe rais anakuja kutokea kwako. Unaona mambo haya?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kazi ya pepo ni kuzuia matendo na mipango mizuri ya Mwenyezi Mungu. Hapa hayo mapepo yote tunakufyatua tu.
Amina, amina.
Ndugu zangu, nyinyi bado kapo yenu ni mpya.
Ndio dokta.
Mm.
Sasa tunataka tuwape package effective diet. Dada, ukafanye vizuri. Umesikia? Homoni zako zitakaa sawa. Mume wako na yeye ataanza kukuenjoy vizuri na atakuwa anakutafuna mara kwa mara hivi, usichoke.
Safi kabisa.
Umesikia? Utapata na watoto. Umesikia kaka?
Safi kabisa.
Alafu mtamtukuza Mungu. Sawa jamani? Kwa hiyo package yenu mchukue vizuri, msiende kukosea.
Amina, amina.
Mkiishiwa unakuja hapa Misigaro Dispensary, au sio?
Safi kabisa.
Buhongwa.
Safi kabisa.
Au unaenda kama ukisafiri pale Dar es Salaam pale Manzese Tip Top, Usangi House ghorofa ya pili. Kuna ofisi yetu nyingine Effective Diet.
Si unaona sasa.
Unapata package zako vizuri, unaenda kufyatua hilo pepo la ukavu na ugumba moja kwa moja.
Hai.
My friend, stay healthy, be productive.